Naweza nikampata kijana, umenielewa eh? Tukaelewana. Usimuone kijana kila kijana ukamwona shababi. Unaweza ukajichanganya kuona huyu kijana nikiwepo hapa kwenye huyu kijana mambo ataenda mulua. Unaweza ukawa na huyo kijana ukamuona ukasema huyu kijana mimi ananifaa. Kwa ajili kijana nataka kijana anilizishe, tuende sawa, tufanye hivi. Lakini unaweza kukuta kijana hata sijui nikwambieje.
Hajiwezi.
Hajiweza vipi? Unaweza kukuta yeye ndo anawezwa.
Maji kubwa. Yes, mimi naitwa Kasimalu, niko na Mama Pili Kitimtim. By the way, nitamuuliza. Tukimuita Mama Pili Kitimtim na tukiita Mshangazi wa Bongo, kipi ana enjoy?
Bwana, mimi na enjoy kuitwa Mama Pili Timtimu.
Tukiita mshangazi.
Mshangazi, mshangazi. Yaani jinsi kwa jinsi mtu anavyoniona na anavyoniangalia nilivyo, ananiona kweli mimi mshangazi. Lakini inapobidi kuwa mshangazi lazima niwe mshangazi. Au unaonaje?
Na ushangazi ukiamua kuvaa unauvaa mshangazi.
Unaona nikiamua kuvaa ushangazi na uvaa kama kawaida. Wewe ulikuja hivyo? Wewe ulikuja hivyo?
Ah, no, no, no.
Habari ndio hiyo.
So ulikuwa mwembamba, ni raha zimekufanya unenepe.
Raha tu za dunia. Hizi ni raha za kazi, raha za dunia, na mabosi wazuri, mabosi waelewa, napata ninachokitaka, nalizika, lazima nitanuke.
Watu tukisema mshangazi tunaamini kwamba ni mtu ambaye unapenda vijana, kwa sababu unakuwa unataka vijana ili muendane katika vibe. Anakuwa anakudekeza, anakuwa anakuonyesha upendo.
Wewe hupendi kudekezwa?
Napenda.
Unapenda kudekezwa? Basi akitokea mtu mmoja ambaye anaeleweka, anajielewa na akili timamu na anajua kudekeza, mnadekezana. Shida iko wapi?
Kwa mshangazi milango iko wazi.
Sio milango ya watu wote. Mlango uko wa mtu mmoja tu. Akitokea mtu mmoja, tukiliziana, tukielewana, basi mimi nakuwa mshangazi naye anakuwa mjombazi.
Ni kweli mnawapenda vijana ambao kidogo ni Serengeti Boys, vijana kama sisi miaka 23, kwa sababu hamwezi kuwaendesha, ni wanawasikiliza nyinyi.
Sijui hapo nikueleze vipi unielewe.
Nieleze nielewe.
Unajua maisha yako hivi, naweza nikampata kijana, umenielewa eh? Tukaelewana, yeye akanielewa na mimi nikamuelewa. Kwa hiyo inakuwa nini? Kuelewana. Umeona eh? Hiyo sio kuendeshana tena. Kama ndo mtu mmeshapendana, unampenda mtu utamuendesha? Huwezi
Hauwezi kumuendesha.
hamwezi kuendesha, yani mtaendeshana.
Okay. Sawa. Ni kweli vijana wakiwafuata nyinyi huwa mnawakubali kiwepesi, kwa sababu kuna namna vijana wanakuwa wanawakonga nyoyo zenu.
Sasa ngoja nikupe siri moja. Usimuone kijana kila kijana ukamwona shababi. Upo hapo. Unaweza ukajichanganya kuona huyu kijana nikiwepo hapa kwenye huyu kijana mambo ataenda mulua. Lakini unaweza ukawa na huyo kijana mambo yakaenda mramba. Upo. Unaweza ukawa na huyo kijana ukamuona ukasema huyu kijana mimi ananifaa. Kwa ajili kijana nataka kijana anilizishe, tuende sawa, tufanye hivi. Lakini unaweza kukuta kijana hata sijui nikwambieje.
Hajiwezi.
Hajiweza vipi? Unaweza kukuta yeye ndo anawezwa.
Kijana hana kazi, hana maajabu.
Ana maajabu, maajabu yatoe wapi? Wewe ulikuja hivyo?
Ah, mimi sikuja hivi.
Habari ndio hiyo.
Okay.
Kwa hiyo msifikiri kila kijana ana nguvu zake na ana maarifa yake. Kuna vijana wengine hawana maarifa wala hawana nguvu. Wao wapo tu kama vijana, wamevaa tisheti, wamevaa suruali. Ukimuona kijana mzuri kajazia shababi, unasema huyu kweli kijana.
Kumbe hana lolote.
Ai.
Maji kubwa, maji kupua.
Ai. Habari ndio hiyo.
Okay. Sawa. Na ulishai kukutana na kijana kataka kukutongoza, lakini ukaja kuona kwamba kijana yenyewe sio shababi, mdomoni tu mwongeaji?
Nishawahi. Wala sifichi kitu gani.
Nishawahi. Lakini huyo kijana ukimwangalia kijana shababi, mtoto kenda hewa sekunde, mtoto kajazia anaenda gym, eh? Kifua kipana, umeona eh? Eh. Sio ya kusema,
Joka wa kibisi.
nadhani umenielewa. Habari ndio hiyo.
Kwa vijana ambao wanapenda mishangazi inabidi wajitume pia, waelewe kwamba kazi inayowapeleka ni nini.
Wao si wanapenda mishangazi. Sasa unapoenda sehemu kuomba kazi, ukifika pale tena kwenye ile kazi ushakabidhiwa hiyo kazi unaoiomba, eh? Alafu tena unaleta umbambamba, unaleta ubabai. Hiyo kazi itakuwa kazi?
Hautoiweza.
Si utapewa barua ya nani ya kusimamishwa kazi? Eh.
Okay. Ni kweli pia vijana huwa wana wengi ambao wamekamilika mashababi huwa wanawafurahisha, that's why mnakuwa mnawapenda kwa sababu wanapenda kuumiza akili yake kwamba mpenzi wangu nimfanyie kitu gani ya.
Eh. Wanapenda kuumiza vichwa, hapa nifanye nini? Huyu mtu ni muendo vipi? Huyu mtu anataka nini? Yaani kwanza anakuwa anamsoma yule mtu mwenyewe anataka nini na huyu mtu ana yukoje. Ehe. Kijana ukimkuta kijana mwenye akili zake timamu anamsoma kwanza mtu. Huyu mtu nikimfanya hivi. Nikifanya hivi. Lakini kijana tu anakurupuka kurupuka titi titi titi, mbona anaishia mlangoni?
Anadhalilika.
Ai. Kuzalilika hiyo kawaida.
Okay. Sana ni kweli vijana kwa sababu anajituma sana inakuwa ni rahisi nyinyi kuwa sponsor, kuwahudumia kwa sababu wanakuwa wanawapa kile ambacho mnakihitaji.
Unamhudumia kwa sababu na yeye anakuhudumia. Huyu anayekuhudumia na wewe mhudumie. Au unaionaje?
Anakuwa waziri wa mambo ya ndani.
Wewe umekuja hivyo?
Hapana.
Habari
Anakuwa waziri wa mambo ya ndani, anakuwa waziri wa fedha.
ndo maana yake yeye anakuwa muhasibu.
Shangazi.
Utajijua.
Okay. Sawa, na ni kweli wanaume ambao mko age zenu mnakuwa more mind sana kwa sababu wanakuwa hawajiwezi.
Licha ya kujiweza, kwanza unajua kuna mambo mengi. Sasa hivi kuna magonjwa mengi ndugu yangu. Kuna visukari, na hivyo visukari vinavyoandama watu uliowasema. Hatari. Na visukari ndo balaa.
Kwa unakuta mzee afanyi maajabu.
Paka ubusti na boss, na nani na nini ile betri la Scania.
Ndio mzee ananyanyuka. Lakini hapa kidogo tu. Ciao.
Ukatafute waya ulipo kwa jirani uanze kubusti.
Kwa bado tuhangaika na vijana wetu tu.
Unacheka nini wewe ulikuja hivyo?
Asikuja hivi.
Sasa
Okay. Sawa. Neno moja kwa wanawake ambao wanalalamika watoto wa 2000 kwamba mnaibiwa wanaume zao sana, kwamba mnawapa wanaume zao vitu vya adimu mpaka hawatamani tena kurudi kwa vijana wenzao na baki kwenu nyinyi.
hawajui kutunza watoto wa siku hizi wanakurupuka. Wamama wa zamani bwana, unaekwa kama mnaelewa kuna kitu kinaitwa unyago. Unaekwa unyago, unafundishwa jinsi ya kuishi na mume wako, jinsi ya kukaa na mwenza wako, jinsi ya kumfanya mwenza wako asiwe na mawazo. Maana mambo hayo tena hataki mawazo, hataki stress. Umenielewa eh? Yeah. So mwanaume kaja tena hata mlangoni hajaingia umeweza kumdakia na maneno kule kule. Wewe unafikiri huyo nyoka mwenyewe atakufanyaje?
Nyoka hawezi kutembea.
Sasa atatembeaje? Maana anafikiria kuna maneno. Kakuta mara sio hichi kimefanyaje, sio hichi kimekuwa nini. Mtu anavyokuwa una muendo na ndo mambo mengine nayo wanasema yanaendolewa, yanaendolewa, yanaendoliwa.
Handoliwa.
Yanahendoliwa.
Anakuwa handled.
Kimuendo, yanakuwa mambo ya handled. Habari ndo hiyo.
Okay. Sawa. Wewe hapo unavyojiona sasa hivi, uko tayari kuolewa na kijana mwenye umri mdogo as long as anakupenda?
Niko tayari kwa sababu si mapenzi bwana. Mapenzi.
Na kwa unavyojiona wewe huwezi kuibia mwanaume kwa umri uliokuwa
Naanzaje kuibiwa mwanaume? Unanionaje wewe kwa mfano? Mwanaume wangu anatoka hapa.
Atoki.
Anatoka.
Atoki.
Wewe ulikuja hivyo?
Kuibiwa mwanaume kwangu mwenzangu, kwanza mwanaume kuondoka kwangu asubutu. Labda nimuondoe mwenyewe. Nishaona akanichosha mambo yake mengi, siyaelewi, naambia hayo. Nenda.
Hivi unaweza kumwacha mwanaume ambaye hana maajabu, yani hana show,
Sasa nakaa naye ndani wa nini kama maonyesho? Simpeleke Sabasaba huko. Sasa nakaa naye ndani wa kazi gani? Yaani mtu kama huyo unakaa naye ndani wa nini? Eh? Yaani mtu kama huyo wewe unakaa naye ndani wa nini?
mwanaume ambaye pigi show fresh, unamvumilia
Eh. Ai. Navumilia, nimezaliwa naye tumbo moja. Eh. Unakaa naye mtu mnaelezeshana. Eh, nitakaa na mtu kama maonyesho ndani wa kazi gani? Siwezi kukaa na mtu ndani kama maonyesho.
wakati raha mapenzi mfurahishane.
Sasa kumbe unajua na wewe naye. Unaleta maajabu tu hapa.
Sawa, naomba tumalize na haya machache. Ulishawahi kuachwa na mwanaume?
Mimi nimeachwa na mwanamume. Yaani mpaka sasa hivi nilipo niko single. I am single mother.
Ulifanya nini? Ulifanya single?
I am single mother.
Single mshangazi.
Single mother. Usijishaue.
Sawa, uliachwa kwa sababu gani licha kuwa unajua mapenzi?
Sanaa. Sanaa. Unajua kwenye hizi kazi zetu upate mtu anayekuelewa na kazi zako. Unajua mara nyingi sana kipindi hicho ndo sanaa inaanza anza. Tulionekana sisi wasanii wauni, wasanii malaya, unaenda kufanya huko kazi, kumbe unaenda kufanya shughuli zako, unaenda kufanya nini. Lakini kumbe sanaa ni kazi kama kazi nyingine inayoingiza mshahara. Sanaa mimi inanifanya nakula, na biashara zangu, na familia zangu. We, shika adabu yako we. Mimi ndo nilokufunda mpaka umeoa we. Mpaka unataka kuoa kwa ajili yangu. Umeona? Kwa hiyo wanaume wa zamani hizo hawaelewagi sanaa. Mtu msanii, msanii gani ule, msanii muuni, usanii kitu gani, unaenda kufanya uuni, unaenda kufanya umalaya. Kumbe sanaa naweza nikasaidia familia yangu, yani inasaidia familia yangu, nakula, nalala, biashara zangu zinaenda kama kawaida. Umenielewa eh? Basi shida ilikuwa hiyo, tatizo ilikuwa hiyo, sio muelewa. Akaona kama sanaa ndo hivyo. Nikamwambia basi pita huku na mimi nipite huku niendelee na mambo yangu ya sanaa.
Pia ulishawahi kumwacha mwanaume kwa sababu ya kufurahisha?
Nishamuacha, kwani kitu gani?
Ulimwambia kwa staili gani?
Nimwambia kwa staili gani mfiche? Naambia tu show yezi, nenda. Katafute wenzio ambao mnagaragara nao tu. Eh? Wewe unaenda uwanjani uweze kucheza mpira unasubiri nini? Eh?
Kavua jezi sepa.
Ingia uwanjani cheza mpira mpaka kocha anakutoa anaingiza mwingine sabu. Wewe unaingia uwanjani hata jasho halija kutoka. Unaingia, alafu unaingia uwanjani umeacha soksi moja umesahau nje.
Mapumziko.
Nani hakutaki? Ah, sio kweli.
Okay, sawa. Milango iko wazi kwa mtu ambaye atakafanya kazi na wewe katika sekta zenu za sanaa.
Kwa kweli milango iko wazi, mtu akihitaji kufanya kazi na mimi, akihitaji kufanya sanaa na mimi, mimi niko happy, bosi wangu naye yuko happy. Bosi wangu mimi Pili anizuii kufanya kazi sehemu yoyote, ili mradi nisiharibu kazi yake. Ili mradi anaponihitaji kwenye kazi yake niwepo. Ndio nitanani, lakini kwa kweli sina kipingamizi cha kufanya kazi sehemu yoyote. Kwanza mimi nafanya kazi sehemu yoyote unajua eh. Mimi nashuti movie, nashuti tamthilia.
Sawa, maybe kuna watu wanatamani kukupata kwenye social platform ili waweze kuwasiliana na direct, wajue wanakupata vipi eh? So ungewarahisishia watu hiyo vitu na kuna sekta ambayo nimeona hapo unaweza ukaigiza by the way ya mshangazi fulani ukipata nafasi hiyo kwenye hizi clip za online, kwa sababu hakuna mtu ambaye amepata hiyo character, na nimeona pale jinsi ambavyo umefanya interview kwa nakufuatilia mama yangu pia nilikuwa nakuona, naona mama ana kitu, maybe watu wanaogopa kumfuata au hawajui nakupata vipi, right? So waambia tu unatumia mtandao gani na maybe hata namba yako ya simu kama uko willing kuitaja.
Okay, mimi namba yangu ya simu niko ili kuitaja kwa sababu mimi ni mfanyakazi na kazi zangu zinatokana pia na simu pia. Mimi namba yangu ambayo natumia kwenye WhatsApp ni 0719 49 30 20.
Hiyo ndo namba yangu, inapatikana muda wote, na WhatsApp nipo namba hiyo. Atakaye nihitaji kwenye kazi zake za MC, pia nafanya MC unajua eh? Za kwenye MC, nafanya filamu, nafanya vichekesho, nafanya tamthilia. Atakaye nihitaji, okay, namkaribisha. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Okay, sawa. I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo.
Yeah.
By the way, mama ni mchekeshaji bwana. So anajibu interview vile ambavyo watu wake tunapomuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo anajaribu kutupa contact pia watoto zake nini, anajaribu kuvaa husika.
Yeah.
So chochote ambacho tumekifanya hapa ni kwa sababu mama pia ni mchekeshaji.
Ndio.
Kwa hiyo lazima aoneshe namna gani ambavyo ana end interview.
Yeah.
Anakuwa tabiriki, kafanya interview zaidi ya 10 hapa, lakini utakavyokuja ndio utakavyokupotea.
Ndio nitakavyokupotea.
Wewe ulikuwa hivyo?
Yeah.
Ukuwa hivyo.
Nashangaa wewe umekuja hivyo.
Kwa hiyo hata nikuja mdogo mdogo.
Hujaja hivyo.
Okay, sawa, nice bwana. I hope utakuwa umeenjoy. Hii ni Bongo Touch, so keep watching us.
Yeah.